Ndugu yangu, wewe unataka kufanikiwa alafu bado unapenda vitu vya bure. Achana na vitu vya bure, vitakutokea puani. Wewe huwezi ukataka kufanikiwa alafu bado unapenda vitu vya bure. Ukitaka kufanikiwa, achana na vitu vya bure. USIPENDE tu kufanyiwa fanyiwa vitu bure tu free, hakuna gharama yoyote, yani tu free, alafu ukatarajia eti utafanikiwa. Kuna watu watakufanyia vitu kwa manufaa yao. Kuna watu watakupa kitu ili wenyewe wafanikiwe kupitia wewe. Kuna watu watakupa hela utumie, lakini bila wewe kujua ndio wanachukua nyota yako. Wewe utabaki kusindikiza tu wenzio. Sasa achana na vitu vya bure, jisimamie wewe mwenyewe, kuwa na misimamo yako, kuwa na mipaka yani, usipende vitu vya bure kama unataka kufanikiwa. Ila kama hutaki kufanikiwa, endekeza vitu vya bure, endekeza pombe za bure, endekeza pesa za kupewa tu bure, afu mwanaume mzima, hata wanawake hivyo hivyo. Hizo ni kodi mi nakupa. Hata we mwanamke, mi naweza nikakupa hela, lakini kumbe nimekuona tu una nyota kali. Nakupa hela, ukitumia ile hela, mimi nitafanikiwa kupitia wewe. Kuachana na vitu vya bure. Mimi nakwambia usije ukaona waganga wote waongo. Achana na vitu vya bure. We bado tu unaenda kwa mganga, bado unataka akutibie bure, eti akusetie mambo yako bure. Wewe ushaona wapi? Achana na vitu vya bure bro. Utatoboa tu, ila ukiendekeza vitu vya bure huwezi kutoboa, mimi nakwambia. Kama unabisha, niko hapa. Utakuja nitafuta siku moja.